Wangu unaweza kufungwa kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hofu, na hatimaye ikaleta uzito, ikaleta mbingu au ikafanya Mungu ashindwe kukaa ndani ya moyo wangu. Ni kualike ya kwamba tutakuwa na mifululizo ya mada zinazosema milango mitano ya kuketi chini ya madhabahu. Na kwa namna hiyo ya pekee, kama hutojali, huenda utakuwa na changamoto, huenda utahitaji jambo fulani kupitia huyu mwinjilisti ambaye siku zote amekuwa akizungumza na wewe kuhusiana na habari za mambo yanayo muunganiko kati yako na Mungu. Unaweza ukatupatia taarifa, ukatupatia mahitaji labda pengine katika mambo ya kuombea na mambo mengine ambayo wakati fulani pia kutupatia hamasa nini kifanyike ili kuendelea kuboresha chaneli yetu. Hivyo ninaomba sana kwamba siku ya leo ningependa pia niwatajie namba yangu ya simu. Na namba yangu ya simu ni 06 53 67 53 89. Narudia 06 53 67 53 89. Kwa hiyo kama utahitaji maombi unaweza ukatuma kupitia hiyo kwa njia ya SMS, kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya Facebook tunaweza pia tukapata taarifa hizo. Lakini pia siku ya leo nilitamani pia nitafakari na wewe kwa sababu ndio tunaanza programu hizi. Nilitamani pia nitafakari na wewe kupitia wimbo huu ambao kiuhalisia ni wimbo unaobeba mada zetu hizi za milango mitano ya kuketi chini ya madhabahu. Wimbo unaosema mlango uko wazi. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Mlango huu kaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu.